Atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Kamonga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi hii kuchangia hotuba ya Rais aliyoitoa bungeni akifungua bunge letu hili la 12. Kwanza na mimi kwa sababu ni mara ya kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya mimi kuwa mmoja wa wabunge wa bunge lako hili tukufu. Lakini la pili nikishukuru chama changu cha Mapinduzi, chama ambacho nimekitumikia kwa zaidi ya nusu ya uhai wangu kwa kunipa fursa. Namshukuru sana mwenyekiti na vishukuru vikao vya uteuzi na wanachama wenzangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuungana na wenzangu kuunga mkono hoja, lakini vile vile naomba sana kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hotuba hii iliyobeba dira na maelekeo wa nchi yetu kwa miaka mitano. Na Mheshimiwa Spika, hotuba hii ukiisoma na ile ya bunge la 11, ukisoma utekelezaji wa ilani, ukisoma machapisho mbalimbali ya taarifa ya uchumi, utaona jinsi gani rais wetu amefanya kazi kubwa kwa miaka mitano. Tunampongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ya uchumi, uchumi wa nchi yetu umekua, pato la taifa limekua, mfumuko wa bei umekuwa uko katika hali nzuri, haujazidi asilimia 4.4. Akiba ya fedha za kigeni kwa mara ya kwanza iko juu na inaendelea kuongezeka. Thamani ya shilingi imeimarika sana. Pongezi kubwa kwa rais wetu. Katika huduma za jamii, kazi kubwa imefanyika. Vituo vya afya, zahanati zimejengwa nchi nzima na tumeona kwenye hotuba hii tunayoijadili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa kifupi sana ni kuomba bunge lako tukufu kwamba tuna kazi kubwa baada ya kumpongeza rais kumsaidia ili malengo aliyoyaweka kwenye miaka hii mitano yatimie. Na katika kumsaidia, wote tuna wajibu wa kumsaidia. Wa kwanza ni wasaidizi wake, na bahati nzuri tunaye waziri mkuu mchapakazi, mpenda watu, anafikika, na waheshimiwa wabunge mtakuwa ni mashahidi. Lakini wako wasaidizi wake wengine watendaji wa serikali, nao wanafanya kazi nzuri. Tumeanza vizuri. Sisi kule Dar es Salaam, jimbo langu la Ukonga, mkurugenzi wetu Jumanne Shauri na watendaji wenzake wanatupa ushirikiano. Ingawa hatuwezi kuacha kusema wako watendaji ambao inabidi wabadilike kuendana na kasi ya rais wetu. Mheshimiwa Spika, binafsi sina tabu na wewe na naamini wabunge wenzangu hawana shida na wewe. Tunafahamu kasi yako. Tumeona juzi hapa mawaziri walikuwa wanajibu maswali ukisimamia serikali kutoa majibu yanayoendana na shida za wananchi. Niwaombe wabunge wenzangu, sisi tuna kazi kubwa ya kusaidia Mheshimiwa Rais kufikia malengo haya miaka mitano. Mheshimiwa Spika, wabunge hawa wamefanya kazi kubwa ya kampeni. Ukiingia hapa asubuhi, wabunge wengi wakiweka sura zao, zile mashine zinakataa. Sio kwamba mashine ni mbovu, ila sura walizokuja nazo hapa Novemba sio sura walizonazo leo. Tumefanya kazi kubwa. Waheshimiwa wabunge hapa wengine wameosha vyombo, wengine wamepaka rangi kucha. Tunayoyasema hapa ndio reflection ya matatizo ya wananchi wetu kule tunakotoka. Tunaomba tusikilizwe. Na waheshimiwa wabunge, niwaombe tuseme, na wasiposikia tuwafokee. Tufoke kwa niaba ya wananchi tunaowawakilisha. Leo Mheshimiwa Spika, mimi niliwahi kuwa mmoja wa watu walikuwa tunaishauri serikali kuanzisha TARURA. TARURA imekuja kuondoa matatizo ya urasimu ule wa kihalmashauri wa ujenzi wa barabara. Ilikuja kuleta tija kwenye utendaji wa kihandisi. Lakini matokeo yake tulianza vizuri na mameneja wa TARURA wa wilaya, akawa kuna coordinator wa mkoa. Leo kumetelezwa meneja wa mkoa, mhandisi wa TARURA yule meneja wa wilaya amegeuka kuwa karani. Hana fedha, hatafuti zabuni, hamlipi mkandarasi. Nimshukuru Mheshimiwa Jafo ameanza kulifanyia kazi. Tulileta jambo lile.
Asante sana Mheshimiwa Jerry Silaa.
Mheshimiwa Joseph Kamonga.
Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.